Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwana michezo, ni kujuza taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea kwa siku hii ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu ukaigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati sana, tafadhali hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele na wewe uweze kupata taarifa zetu zote za msingi, ama uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunaziweka kila zinapojiri ama kila ambapo zinafika katika dawati letu. Lakini pia wewe ambaye unatuma komenti yako, nikushukuru sana. Asante kwa kutuma komenti yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma komenti yako, naamini na maoni yako pia tutakuwa tunayafanyia kazi moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini pia kama unatuma comment basi ukiweka na sehemu uliopo itakuwa poa zaidi kama utaweza. Kama utaweza pia unaweza kuandika tu ujumbe wako na mimi nitausoma, lakini ukiweka sehemu ambayo unatokea itakuwa ni poa zaidi, nikakutaja pia ukaweza kuwasalimu watu kwenye maeneo hayo ambayo unapatikana. Basi wacha nikusogezee taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini kubwa zaidi ikiwa fukuto la usajili tayari limekwisha kuanza katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania pamoja na barani Afrika kwa ujumla, ni kwamba tayari baadhi ya vilabu vimekwisha kuwafunga ama vimekwisha kuwazuilia wachezaji wake kusalia katika vilabu vyao, lakini wengine wamekwisha kuwanunua wachezaji ambao wanahudumu ama wanacheza katika vilabu mbalimbali. Niko na taarifa kubwa sana kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi, klabu ya Young Africans, lakini pia klabu ya Singida Big Star, ambapo mastaa wao wakubwa wameweza kutajwa rasmi kujiunga na timu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwa siku za usoni, Jean Baleke, mchezaji huyu ambaye alisajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kupitia dirisha dogo la usajili, amekuwa akitajwa mara kadhaa kuhusishwa na vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania. Hapa naizungumzia zaidi TP Mazembe, klabu ambayo alikuwa akihudumu mwanzo, ambapo ilielezwa Jean Baleke alikwisha kugoma kucheza katika klabu hiyo ya TP Mazembe, ikafika kipindi akawa haendi tena mazoezini, lakini tulikuja kupata habari zake kuhusiana na kwamba aliweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa mkataba wa miaka 2, huku akiununua mkataba wa miaka 3 ambao alikuwa ameingia na klabu yake ya TP Mazembe. Kwa hiyo TP Mazembe wao walikuwa na mkataba wa miaka 3, lakini Simba wakaingia kati na kununua mkataba wa Jean Baleke ambao walinunua mkataba wa miaka 2. Sasa issue imekaa hivi ni kwamba Jean Baleke amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali, hasa vilabu ambavyo viko Ulaya, na wakala wake alikwisha kuzungumza na kusema hana uhakika kama Jean Baleke ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba imeelezwa sasa klabu ya Young Africans pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekwisha kuanza kumtupia jicho Jean Baleke, na tayari kuna baadhi ya mazungumzo ambayo yameanza kufanyika kati ya Yanga pamoja na wakala wa mchezaji huyo Jean Baleke. Nakumbuka kwamba wakala anayemsimamia Jean Baleke pia ana wachezaji wawili ambao wanahudumu katika klabu ya Young Africans. Hivyo imekuwa ni wepesi ama imekuwa na wepesi zaidi kwa viongozi wa klabu ya Young kuweza kuongea na wakala huyo ili kuweza kuipata sahihi ya Jean Baleke aweze kuhudumu Young Africans kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Wakati hayo yote yakijiri na taarifa mbalimbali zikizungumza kuhusiana na Jean Baleke na klabu ya Young Africans, Simba na wao hawakuwa wapole, wakaja na kusema kwamba Jean Baleke ni mchezaji halali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na tayari walikwisha kuingia naye mkataba wa miaka 2 na mpaka sasa ametumika kwa miezi 4 pekee, hivyo amesalia na mwaka mmoja na miezi kama 7 ama 8 hivi. Hayo ni maneno yaliyokuwa ni maneno ya msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi akikanusha kwa ukali kabisa kuhusiana na ishu nzima inayoendelea kumhusu Jean Baleke. Lakini habari nyingine usiyoifahamu mtazamaji wa Zoomer Online ni kwamba Singida Big Star na wenyewe pia wako mbioni kuachana na mchezaji wao Gomes Mbrazili huyu, ikiwa ni baada ya kuonekana kuna timu ambazo zimeweza kuwasilisha ofa zao mezani. Ya kwanza ni klabu ya Young Africans ambapo mapema wakiwa wanacheza na klabu ya Singida aliweza kuonekana mchezaji huyo akiwa anabadilishana mawazo ama akiwa anasalimiana na viongozi wa Yanga. Hivyo taarifa zilianzia hapo kwamba huenda mchezaji huyo akatua katika klabu ya Young Africans kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini pia klabu ya Simba Sports Club na yenyewe wamepeleka ofa yao mezani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji huyo ambaye kwa sasa anaonekana kung'ara zaidi katika klabu ya Singida Big Star. Wao Singida Big Star wanawinda sahihi za wachezaji kadhaa kutokea katika klabu ya Simba pamoja na Yanga. Hao nitakujulisha mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kubwa ni kwamba tayari Simba na Yanga wamekwisha kuanza kuchuana vikali dhidi ya kuipata sahihi ya Mbrazili huyo. Kwa kwingineko, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba imesema kwamba tayari Cesar Lobi Manzoki alikwisha kusaini mkataba wa awali na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi na anamalizia mkataba wake ambao alikuwa akiutumikia pale Pro Dalian ya pale nchini China, na atakapohitimisha tu mkataba huo basi huenda akatua kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi. Ingawa kiongozi Try Again ameweza kuzungumza na kusema kwamba haya yatakuwa ni mapenzi yake au yatakuwa ni maamuzi yake, na yeye mwenyewe bado hajawa na uhakika, lakini alichoweza kusema ni kwamba tayari walikwisha kusaini mkataba wa awali na mchezaji huyo aliyekuwa akikipiga Vipers mwanzoni kabla ya kwenda Pro Dalian ya pale nchini China. Hivyo ni nini kitatokea? Huenda Cesar Lobi Manzoki akatua katika klabu ya Wekundu Msimbazi kuja kusaidiana na Jean Baleke kama Jean Baleke ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Kama atakuwa amekwenda Yanga, basi huenda wakakutana kwenye ile dabi ya Kariakoo. Wakati huo Gomes pia akiwa anatajwa kusajiliwa ama kuwindwa na klabu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Sisi Zoomer Online TV tutahakikisha tunakuletea taarifa hiyo mtazamaji kwa undani zaidi. Endelea kusalia nasi na tunaifuatilia kwa ukaribu ili kufahamu zaidi undani wa taarifa hiyo, na tutakuletea moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Kwa uchache na kwa haraka, naomba nipitie komenti za wasomaji wetu ama wale wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia. Huyu anasema anaitwa Anita Widambe, anasema upo sahihi, wanatudanganya tu. Haya, amemwongelea Try Again na issue yake ya kusema kwamba kuna wachezaji wako mbioni kuingia klabu ya Wekundu Msimbazi. Huyu anaitwa Anita Widambe anasema tena, hii channel yenu ni bora sana, mnajitahidi kusoma maoni ya mashabiki, hongereni sana. Asante sana Anita Widambe. Next time hebu sema uko wapi basi ili nikupe shout out na wewe uwasalimie pia wale ambao wako karibu na wewe. Haya, anaitwa Abubakari Ruakibanda anasema kama ukweli ung'ara giza ni basi fanya kweli. Haya, ameandika hivyo, sijui amemaanisha nini, nashukuru. Huyu anaitwa Devi anasema Simba ni timu kubwa, tutasajili wengine. Haya, asante sana. Benedict Mbelo anasema Simba ni timu kubwa, wasajiliwe wasisajiliwe magarasa, ameandika magarasa, ameandika hivyo. Benedict Mbelo tena anasema hakuna kitu kibaya sana kama kila wakati kuwa na wachezaji wapya wengi. Aha, amesema hivyo, waondoke walio mzigo tu. Haya, amezungumza hivyo Benedict, asante sana. Huyu anaitwa Albert Valentino anasema eti Manzoki, Adebayo na Miquissone Madu, akaandika hivyo, alafu anasema mnataka kubugi tena, mnasajili majina au wachezaji, msipokuwa makini mtajikwaa tena, ameandika hivyo. Haya, huyu anaitwa Nelson Uromi anasema Simba nguvu moja, maneno acheni, fanyeni usajili, wachezaji wa viwango mbona wengi tu, mnafeli wapi jamani? Haya, Nelson tena anasema Simba nguvu moja, tatizo ni kututajia wachezaji wawili, lakini maneno mengi, usajili hakuna. Haya, amesema hivyo, maneno ya Try Again. Jona Mnyone anasema tatizo kubwa la Simba ni fedha ya usajili. Akaainisha hapa akasema, moja, kamati ya usajili inatengewa fedha kidogo kwa ajili ya usajili. Mbili, kuna ubadhirifu wa fedha wa hela za usajili. Tatu, Simba inatumia maskauti kanjanja. Nne, akasema fedha za usajili zinachelewa kutoka. Amesema hivyo. Huyu anajiita Jona Mnyone. Asante sana kwa maoni yako. Huyu anaitwa Grace Ndumbalo anasema uongo uongo. Haya, amesema hivyo kuhusiana na issue aliyosema Try Again kuhusiana na wachezaji wanaosajiliwa. Akasema haya, akasema tena Grace huyu akasema acha marudio ya waliofeli timu hizi, umeambiwa ni kipindi cha kurudia utumbo, fanyeni sajili za maana, fanyeni sajili za maana hizo okota okota msitufanyie sie. Akaweka kaneno kake hapo, alafu akasema kisa hilo jina Try Again, Mungu anakuona. Ujue mnaua Simba. Haya. Haya, nimeipenda hiyo Try Again kwamba anajaribu jaribu. Haya bwana. Said Salum anasema tuwapeleke timu za nje ya nchi ya wachezaji wa Simba. Haya. Hechi Kombe anasema dalili za kuendelea kufanya mwakani. Haya, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Oman Barka anasema jamani, tunaomba Jean Baleke asiondoke jamani, na Manzoki tunamhitaji aje wasaidizane na Baleke. Asante sana Oman. Anita Widambe tena anasema Simba msiachie hawa wachezaji, mtalia kama tunavyolia sasa hivi. Haya, huyu Anita tena anasema huwa mnaachia wachezaji wanachukuliwa. Hamisi Ntara anasema ngoja hawa wakina Manzoki Adebayo washuke kwanza viwango ndipo waje Simba yale ya mavugo. Haya, Ameandika mambo ya mavugo yaliwahi kutokea miaka fulani hivi. Haya, akasema try, huyu anaitwa Hasimu Ntara anasema try, acha siasa zako, mwaka jana mlituambia hayo hayo na kujisahaulisha na kujinasibu kuwa mchezaji yeyote mkimtaka lazima atasajiliwa tu. Kilichotokea nini? Pia mipango yenu ni ya kusuasua sana, ndo maana mnachelewa kuwapata mpaka wengine wanawawahi. Amesema hivyo Hasim Ntara. Thomas Peter anasema tunaomba Baleke asiondoke. Asante sana Thomas. Ismail Masudi anasema sio zinawataka tu, wachezaji wenyewe washaona hiyo klabu mieyusho, wanataka kuondoka, hamna mipango, hamna hela, ujanja ujanja mwingi. Amezungumza hivyo Ismail. Zena Boniface, viongozi Simba naomba msiwatoe hao wachezaji kwa sababu bado tunawahitaji ndani ya klabu yao, ya klabu hao ndio maya yetu ndani ya timu. Haya, ameandika hivyo. Kwa huyu anaitwa Alfred Kilindo, kwa viongozi gani hawa tunawajua waliomsajili sawa ndogo, au kuna wengine labda magarasa watabakisha, ila kama kuna hela watapigwa bei, watatuletea wachezaji wa mafungu. Haya, Juma Ali anasema viongozi msitoe hata mchezaji mmoja, mtaivuruga timu, itakuwa hatuna malengo. Haya, Dr. Ali anasema try again, unahusika na magarasa tulionayo wanatukosti. Haya, huyu Mazengo anasema uongo huo. Wamekomana uongo huo. Haya bana. Alafu huyu Sport leo anasema kali. Haya, asante sana wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Nikushukuru sana pia ambaye umeweka comment yako na mimi nimeisoma. Unapoweka comment yako basi ukiweka na mahali ulipo inakuwa pia sio mbaya nikiwapa shout out watu wa pande hizo, kama ni Mbeya, Shinyanga, Tabora, Moshi, Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam na maeneo mengine, inakuwa poa pia ili tuweze kuwapa shout out watu wanaotokea maeneo hayo. Asante sana kwa kuwa nami, nikutakia wakati ulio mwema na wakati ulio mtulivu.